A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji wetu na watazamaji wote kwa ujumla, insha Allah katika siku hii ya leo tunakwenda kusoma somo ambalo linasema hii ni sura ndogo yenye miujiza, ukiisoma umeaga umasikini. Maanake umaskini unauambia bye bye. Kile kitendo cha kuitumia sura hii, basi bye bye kwa umasikini. Sasa leo tunakwenda kusoma sura hii, lakini ni sura mujarrab sana na imefanyiwa majaribio na wengi na imefanya kazi kubwa sana. Walillahi alhamdu. Hebu nasi tuende tukajifunze ili nasi tuweze kuifanyia kazi sura hii iweze kubadilisha maisha yetu na kufanya tuwe katika hali nzuri kabisa na hali ya aina yake. Ama ndugu zangu, ulama wanatuambia ya kwamba vitu vizuri kabisa katika kuvifanya ili dua zako zipate kukubaliwa, basi hakikisha kuwa na yakini na kile ambacho unachokifanya. Jenga yakini, alafu fanya kaannaka tarahu, kama vile unamuona Mungu. Vuta hisia kwamba sasa unamuona Mungu, alafu fanya dua zako. Fa in lam takun tarahu, ikiwa hisia zako zinakataa kuzivuta kwamba unamuona Mungu, basi fahamu ya kwamba fa innahu yaraka, hakika yeye Mola anakuona wewe. Mambo yako yatakuwa safi kabisa na salama, na mambo yatakuwa vizuri na mambo yatakuwa barabara insha Allah. Sasa kwa hali kama hiyo, naomba kwanza, kabla ya jambo lolote na chochote, usiache kwenda kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe ili mradi uendelee kujifunza mambo mengi sana ambayo tumekuwa tukijifunza kila siku insha Allah. Lakini pia nikuombe wewe ambaye pengine bado unataraji na unatamani kuweza kuvipata vile vitabu vya dua majina 30, vitabu hivi bado vinapatikana kwa njia za WhatsApp. Ni vitabu vizuri kabisa, vitabu vya dua, dua zake ni mujarrab, ni vitabu ambavyo hatari yake ni kubwa sana. Wallahi, endapo utashikamana na dua zilizokuwa katika kitabu kile, basi utaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kupitia kitabu ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, kinaelekeza dua mujarabu sana. Lakini jambo lingine tena, tunalo fusho. Ni vitu ambavyo tumekuwa hatuvitangazi mara kwa mara, lakini walillahi alhamdu, sasa tumeamua kuweza kuvisema baada ya kuona watu wengi sana wana shida na wanatamani kuweza kupata tiba pamoja na dua. Tunalo fusho ambalo mtu akilichoma nyumbani kwake linakwenda kuvunja vunja shida, dhiki na majanga, kama kuna uchawi, kama kuna nuksi, kama kuna mikosi, basi lile fusho linakwenda kumaliza kila kitu. Kazi yako wewe ni kwenda kulichoma tu katika nyumba yako. Lakini pia fusho hili unaweza ukalichoma dukani kwako. Lakini pia fusho hili unaweza ukalichoma sehemu yoyote ya biashara yako, kama ni hoteli na sehemu zingine. Kadhalika fusho hili unaruhusiwa kujifukiza wewe mwenyewe katika mwili wako ili kukuondoshea nuksi, kukuondoshea mikosi, kukuondoshea mabalaa na kwenda kukuondoshea kukufanya mwili wako kuwa safi na salama, uendelee kusurvive na kutengeneza maisha yako kuwa mazuri. Lakini kadhalika walillahi alhamdu, nashukuru. Mfano kama leo tumeagiza mafusho yamekwenda Zanzibar kwa baadhi ya wadau wetu wa Zanzibar ambao waliyataka. Lakini kadhalika kesho pia Allah akipenda Kutakuwa kuna mafusho mawili. Fusho moja linakwenda Nairobi, Kenya, tutalipeleka Kariakoo kwenye Tahmedi, lakini pia fusho lingine litakuwa linaenda Tanga. Uzuri yamekutana katika njia moja, kwa hiyo yote yatapanda Tahmedi na kisha moja litaachwa Tanga na moja yote yatapanda Tahmedi, moja litapanda Tahmedi ya kwenda Tanga na kuachwa Tanga, na moja litapanda Tahmedi ya kwenda Nairobi na kwenda kuachwa Nairobi. Yote yamekutana njia ya aina ya mabasi mamoja. Sasa walillahi alhamdu, mafusho yanaendelea kutoka. We ambaye bado hujafanya maamuzi ya kuweza kupata fusho, na kuomba usikae ukasubiri, fanya maamuzi sasa. Insha Allah mambo yatakuwa safi na salama. Ni mafusho yenye kutoa mashaitani wabaya, nuksi, mikosi na mabalaa. Kama unalitaka fusho hili, njoo katika WhatsApp tuweze kuzungumza na kujua namna gani tunaweza kutumia fusho hili insha Allah. Turudi katika mada yetu. Ulama wanasema raddid hadhihi sura alqasira, raddid hadhihi suratul qasira sataghayyar hayataka min alfakri ila alghina. Isome sura hii tena alqasira, sura ndogo kabisa, itakwenda kubadilisha mambo yako katika uhai wako, kukuondoshea ufakiri na kukupeleka katika utajiri. Ukiisoma sura hii hakika kabisa itakupeleka katika utajiri. Sasa hebu twende fuatilia maelekezo ya sura hii. Ama kweli ni sahihi kabisa kwamba ukisoma sura hii basi sema umasikini tena bye bye. Basi kinachotakiwa, jambo la kwanza ni kwamba chukua udhu. Chukua udhu wako safi kabisa uliokamilika. Ukishamaliza kuchukua udhu, basi swali rakaa mbili. Ukishamaliza kuswali rakaa mbili, sasa utakaa kitako au kikao, kisha anza kuisoma sura, anza kusoma istighfari. Soma istighfari mara 111. Kisha baada ya istighfari 111, sasa mswalie Mtume tena mara 111. Ukishamaliza kumsalia Mtume mara 111, sasa hapo ndipo utaisoma sura hii. Ni sura gani ambayo utakayekwenda kuisoma? Ni Wadhuha. Baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan fa'ana, mpaka mwisho wa sura fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hapo ndipo utakuwa umemaliza. Sio ndefu, ni ndogo sana. Kisha baada ya kuisoma sura hii, surati Dhuha, hii utaisoma mara 71. Sasa kazi hii utaifanya kila siku baada ya kuswali swalatul fajiri. Kila utakapomaliza kuswali swalatul fajiri, basi hakikisha unasoma sura hii. Kwanza unafanya istighfari, kwanza unaswali swalati sunnatil haja. Ukishamaliza kuswali sunnatil haja, utafanya istighfari mara 111, kisha utamswalia Mtume mara 111, kisha utasoma sura hii mara 71. Kisha baada ya hapo utaweka nia zako na kumwambia Mungu, ya Rabbi, nataka unipe mali, nataka unipe utajiri. Kesho yake tena fanya hivyo, kesho kutwa yake tena fanya hivyo. Hakikisha unafanya kwa muda wa mwezi mzima, na kuhakikishia utaona maajabu. Uwezekano mkubwa hata wa kumaliza siku 7 unaweza usifike, Ukaanza kuona elementi za utajiri zimekwisha anza kuja, na pengine usimalize siku 7 au siku 14 au zaidi ya hapo, lakini inategemea. Kwa kifupi, fanya dua hii, wallahi wa billahi, na kuhakikishia utatisha na mambo yatakuwa safi na salama. Hebu fanya jitihada za kuweza kusoma dua hii uweze kuona maajabu, na sio dua bali ni sura hii, uweze kuona maajabu ya Allah katika Qur'ani yake. Naomba nikwambieni ndugu zangu, haya mambo tunayoyasomesha msifikiri tunakurupuka. Haya mambo kumbukeni kwamba tunayatoa katika vitabu vikubwa vya wanawachuoni. Tena wanawachuoni wenyewe wamekwisha yafundisha haya mambo na watu wakayafanyia majaribio na yakatoa majibu mazuri kabisa, na sisi tunakufundisheni. Inshallah, mtakapokuwa mnapokea vitu vya namna hii, msiache kutuombea dua, kwa sababu tumejitolea kwa ajili yenu. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakasoma elimu alafu wakashare na wenzao pia wakazipata elimu hizo, lakini wengi wao walichokuwa nacho wanakificha. Wallahi imekuwa ni mtihani sana. Mtu anataka uje nyumbani kwake akufanyie, umpe pesa. Sisi sio kwamba pesa hatuzitaki, tunataka pesa na thawabu, na ndio maana tunatamani nyie pesa zenu hata msihangaike. Pesa zenu nyinyi tununulieni sisi vifaa tu vya kufanyia kazi ya dini. Mfano sisi hapa tunahitaji kamera, tunahitaji laptopu, microphone za kurekodia, laptopu, kamera, vitu kama hivyo, taa, stendi, vitu kama hivyo ndo vitu vya kutufanyia. Kwa yoyote yule ambaye insha Allah Mwenyezi Mungu amemuafikisha katika haya, basi usiache kutuchukulia vitu hivi, ili mradi uendelee kupata thawabu katika siku ambazo tutakuwa tukizidi kuendelea kufundisha. Hivyo insha Allah nikutakieni usikivu mwema, kila la kheri, utendaji mwema katika dua hii ambayo tumeielekeza, ili mradi muweze kufika katika malengo yaliyokuwa mazuri kabisa, yaliyokuwa safi na salama. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.